Kama mnakumbuka vizuri, tarehe 24 ya mwezi wa tano niliongea na nyinyi kuhusu kutekwa kwa watu katika nchi yetu na ushauri wangu kwa taifa, na hiyo hotuba yangu ikasababisha kanisa letu la Glory of Christ Tanzania Church likafungwa na makanisa mengine zaidi ya 2,000 yakafungwa. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 2,000 na maaskofu wetu zaidi ya 32 hawana kazi kwa sababu makanisa yamefungwa kutokana na hotuba ambayo nilizungumza tarehe 24 na nyie waandishi wa habari. Ninahisi kwamba watu hawakunielewa kwa sababu mimi nimezungumza kwa habari ya utekaji na ushauri, alafu kanisa likafungwa. Sasa nimezungumza utekaji lakini kanisa likafungwa. Sasa sijaelewa kuna uhusiano gani. Ninahisi labda hawakunielewa vizuri. Nataka nifafanue leo vizuri zaidi.